Haya, kama ambavyo ndugu yangu Kazuzu ameweza kusema kuhusiana na mapambano ambayo yanakuja, tunataka mwaka huu tutoke na mabondia wengine wakali ambao watapeperusha bendera ya nchi yetu. Kama mnakumbuka, programu hii ndiyo programu ambayo tulianza na kina Kidunda, Gari ya Tano, Bonabucha, lakini programu hii hii ndio tulianza na kina Hassan Ndonga, Boni Sela, Charles Tondo na wengine wengi ambao mnawajua. Tulianza nao kwenye programu hii kwa Dar es Salaam, lakini kwa nje ya Dar es Salaam programu kama hii hii tulianza Mtwara tukampata Osama Arabi, tulienda Songea tukawapata, lakini Morogoro wakazaliwa kina Mchapeni, wakazaliwa kina Mwanafyale, wakazaliwa kina Karim Mandonga kupitia programu hii hii. Kwa hii sio programu ndogo, ni jambo kubwa litakaloleta maendeleo makubwa kwenye mchezo wa masumbwi hapa nchini Tanzania. Na kwa kuona umuhimu huo, ndio maana tumeamua kushirikiana na ndugu zetu wa Clouds ambao na wenyewe wana miaka 10 ya ndondo, lakini pia wako tayari kuwafungulia dunia. Wamewafungulia dunia wasanii, wamewafungulia dunia wachezaji kwa maana wa soka, na sasa tukawaomba kwamba jamani, twendeni tukawafungulie dunia na wachezaji wa mchezo wa masumbwi ama mabondia. Kwa hiyo sisi kama waandaaji tumejiandaa vizuri na tutahakikisha faiti zinakuwa nzuri, zenye ubora na zinazofuata sheria, taratibu na kanuni za mchezo wa masumbwi. Na muda mchache ujao nitamkaribisha makamu rais wa chama wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa ndugu yetu Nasoro Chuma kuja kuzungumza wao kama kamisheni hili wanazungumziaje. Lakini niseme sisi tumejipanga vizuri na tunawaomba mashabiki na wadau wajitokeze kwa wingi kutuunga mkono. Tunakwenda kwenye hili katika kuwasaidia vijana ambao wako mtaani, lakini tunahitaji udhamini ili tuweze kufikia malengo na vijana hawa wafikie malengo. Udhamini wa kwanza ni mashabiki kujitokeza, na tumeweka kiingilio kidogo kabisa. Kila mechi kiingilio kitakuwa ni shilingi 3,000. 3,000 inatushinda wadau? Inatushinda? Sio kweli, au sio? Kwa hiyo tuje kwa wingi tuwasapoti machampioni wetu. Hawawezi kuwa mastaa bila nyinyi kuja kuwashabikia. Lakini nina imani tunaanza Kinondo, tunaanza Temeke pale uwanja wa Bandari tarehe 24. Tunaanza saa 9 kamili, tunamaliza saa 12 jioni. Tunaomba watu mjitokeze kwa wingi. Tumeweka muda huo ili hata watoto, vijana wadogo na wale akina mama na akina dada ambao hawawezi kutoka usiku, basi waje washuhudie vipaji vyetu mtaani. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze kwa wingi. Tumeanza na wadhamini wachache ambao wametuanza kutupa nguvu ili walau tuanze kunyenyuka kwenye hili. Tunao ndugu zetu wa Clouds ambao wamelibeba jambo hili. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono na tuwapigie makofi Clouds kwa kulibeba jambo hili kwa ukubwa. Niseme tu watu wanatafuta nafasi walau watajwe mara moja kupitia Clouds. Sasa kuanzia leo mabondia wa Temeke wana siku 10 wanakuwa wanazungumza Clouds. Hii ni bahati iliyoje. Kwa Kwa tunajua kabisa baada ya hizi siku 10 mpaka tarehe 24 kuna mabondia mastaa ambao tutawapata kutoka Temeke na Ilala. Mimi ninaamini. Lakini baada ya hapa tutakaa na makocha wa Kinondoni na Ubungo ili tupange mechi zetu, kwa sababu kwa wilaya ya Temeke na Ilala kila kocha ametoa mabondia wawili. Kwa hiyo tarehe 24 tutakuwa na fight 13, mabondia 26 kutoka gym 13. Makofi jamani kwao. Hawa ni vijana ambao wametuahidi kutuburudisha na kuonyesha wao na uwezo. Kwa hiyo tunawapongeza Klaus, pia Shadaka Sports Management, tunawapongeza Smart Gin, Champion, gazeti la Champion, Global TV, lakini pia Creative B, na tunaendelea kualika wadau wengine. Kwa hiyo wadau wengine ambao mnanisikia, tunawaomba sapoti yenu. Sisi peke yetu hatutaweza. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameona mchango wa ndondo kwenye soka. Bila shaka ndondo hiyo hiyo imehamia kwenye ngumi, kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba wadau wajitokeze kusapoti hili, sio jambo kubwa la kutushinda. Sijawahi kuwaomba wadau wakanikwamisha. Kwenye mechi kati ya Dula na Katompa niliomba tupate zawadi ya gari. Gari lenye thamani ya zaidi ya milioni 18 tukapata. Sembuse hizi fight ambazo gharama yake ni ndogo, kiingilio cha shilingi 3000, tunataka tujaze haya maeneo. Tunaanza tarehe 24, tunataka kuona pale bandari. Yaani wadhamini waone nguvu ya sisi watu wa boxing. Watu wa boxing safi, au sio? Na tunasema kabisa Ndondo champion wa kitaa na Payback Night sio kinyonge. Sio? Sio? Ehe, na tunataka kuanzia tarehe 24 mabondia tusiwe wanyonge. Tuoneshe nguvu yetu. Watu wa soka wanajidai kwamba wao ni mchezo wa kwanza Tanzania. Na sisi tunawaambia boxing ni mchezo wa pili Tanzania. Lakini mchezo wa pili Tanzania ukishindana na mechi ya Simba na Yanga, mechi zingine zote tunawafunika. Sasa tuanze kuwaonyesha kwenye hii, si ndio? Halafu katika kuona thamani yenu, hasa wakazi wa maeneo ya Mabibo, Manzese, Tandika na maeneo mengine, kwa miaka miwili hatujafanya fight Dar es Salaam. Pambano la Dullah Mbabe na Katompa tulikuwa tumepanga kwenda kulifanyia Dodoma, lakini tumepata maoni mengi. Haiwezekani jamani, miaka miwili mara mnaenda Songea, mnaenda Mtwara, mnaenda sijui wapi, tunasikia mnaenda sijui wapi wapi wapi. Dar es Salaam sisi ndio tulifanya ngumi iwe hivyo, inakuwaje? Kwa hiyo nikasema basi, ili kuthamini mchango wa nyinyi mashabiki wangu ambao hali zenu nazijua mimi, tumeanza wote masumbwi hapa, uongo kweli? Nikasema Dullah Mbabe na Katompa, hata kama ni pambano kubwa la kiwango hicho, ni international match, lakini tunaupeleka kwenye uwanja wetu wa nyumbani Kinesi. Tunapeleka uwanja wetu wa Kinesi kwa sababu ngumi zimepata umaarufu mkubwa kutokea viwanja vichache, na ukiangalia viwanja hivyo ndio tunavitembelea sasa hivi. Ananasifu Kinondoni tutafanya tarehe hiyo pambano la Kinondoni, alafu tutarudi Kifa kwa wilaya ya Ubungo, alafu tunaingia Kinesi. Jamani, hivyo si ndio viwanja vyetu watu wa Masumbwi? Sasa tunataka tuvijaze. Sawa jamani? Na kiingilio kwenye ndondo nimewaambia ni shilingi 3000. Ila yeyote atakayependa kulipa zaidi tunamkaribisha kwa sababu anakuwa amewachangia mabondia wetu.
Fedha tunazokusanya tunawaangalia kwanza mabondia wetu wanaocheza. Kwa hiyo tambua, ukija kwenye Ndondo Champion wa Kitaa umekuja kuwasapoti vijana wa Kitanzania ambao hawana uhakika wa milo mitatu kwa siku. Tunaenda waonyeshe kipaji chao, watoke mtaani wasikabe, ili kusudi watuoneshe burudani. Sasa ningeomba nimwite makamu wa rais wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa, alafu baada ya hapo nitawaleta mabondia wale wanaoenda kucheza Temeke wanaotufungulia dimba Champion watuambie. Alafu baada ya hapo nitawaletea mabondia ambao wanakwenda kucheza pambano la tarehe 15. Na moja kati ya mechi ambayo itachezwa siku hiyo ni kati ya Nasibu Ramadhani na Loren Japhet. Karibu makamu wa rais.